Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumzie jambo moja tu ambalo wewe linaweza likakupa faida au likakupa hasara, lakini mimi na imani faida ni nyingi zaidi kuliko hasara zaidi katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa siku zote yanahitaji uvumilivu, hekima, busara na utu wema. Usichukulie kwamba ndoa ni jambo la kawaida au ndoa ni kitu cha mapito tu au ndoa ni kitu cha kuiga. Hapana, ndoa mara nyingi si cha kuiga na wala si kitu cha kuiga kama vile mtu anavyofikiria. Kuna mambo mengi ya kujieleza katika ndoa na kutafakari. Tafakari kwanza kabla hujaingia kwenye ndoa. Na siku zote tunaelezwa ni jinsi gani unataka ukae na ndoa yako. Ukiingia kwenye ndoa, kwanza fikiria, nataka niingie kwenye ndoa kwa niaba gani? Hivi vyote unatakiwa ujiulize. Sasa leo narudi kwenye mada yangu kubwa anayotaka niongelee, single mothers. Kuna tatizo ambalo lipo kwa single mothers wengine ambao hawajielewi na wala hawajitambui. Iko hivi, wewe ushakuwa single mother first time. Basi umempata mtu, umeamua kuishi naye au umeamua kuwa naye kwenye mahusiano. Usimzalie mwanaume kwa sababu amekubali, anampenda mtoto wako au anamlea mwanao. Ukifanya hivyo, unaweza ukajikuta unaingia single mother namba 2. Dada, najua unaona raha, najua ulikuwa na kaupweke ulikuwa nako, na kwa sababu baba wa mtoto alikukimbia na kumtelekeza mtoto wake, sasa umekutana na mwanaume mwingine ambaye amebeba majukumu ya mtoto wako kama vile ni wake. Anakusaidia kulipa ada, anacheza na watoto wako, anamruhusu kumuita baba, na unaona raha na mtoto wako anafurahi kuwa na baba. Hajakuambia umzalie, lakini tayari umefikiria kichwani mwako unataka kumzalia. Kama huyu ambaye si baba wa mtoto anamlea hivi, nikimzalia wake itakuwaje? Hizi ni fikra ambazo wewe unazifikiria kwa mwanaume uliokuwa naye ambaye anamlea mtoto ambaye si baba yake. Kwa sababu una hamu sana ya ndoa, umeanza kuamini kuwa ukibeba mimba yake basi ndoa itakuja kwa haraka zaidi au kwa urahisi. Mwingine hata ndiyo amekuambia anataka mtoto, kuwa anataka umzalie kabla ya kukutambulisha kwao, bila hata kukupa sababu ya msingi. Mwingine huenda amekwambia kabisa kuwa ili kwetu wakukubali lazima unizalie kwanza. Hivyo vyote ni vya kutafakari. Je,